Miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kujivunia kila siku, kila kukicha, ni pale ambapo unaona mwanamke ananyanyuka, anaenda, anapambana, anatafuta na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Mimi napenda sana kuona wanawake wakiwa wanapambana. Mimi naitwa Isri Mohamed, nyuma ya kamera yuko Anton Kamonga, and today kwenye exclusive interview niko na Mama Fantasy, niko na Mama D Dylan, niko na Hamisa Mobeto. Mambo vipi?
Poa.
You look good.
Asante kama wewe.
Hamisa Mobeto, tuanzie kwanza kwenye muziki. Sasa hivi umefanya show mbili tatu hivi, nimeona show zako nzuri na I was very surprised, like Hamisa ana confidence hivi kwenye stage, kitu ambacho before haukuwa kukifanya. Unapata feelings gani ile siku ya kwanza kabisa kwamba Hamisa leo una show?
Kwanza mimi kwenye vitu vya stage ni kitu cha kawaida kwa sababu nimeshafanya fashion shows ndo nilipotokea. Kwa hiyo kwa mwaka unaweza ukapanda stage mara kibao tu. Na unaweza ukafungua show, ukafunga show ama ukaonyesha tu mavazi kikawaida. Kwa hiyo it's not a big deal. Yeah, and I find it iko very fun, una enjoy, unakuwa na furaha. Na kama mtu ambaye unaona stage ni kitu cha kawaida basi haikupi tabu sana. Yes.
Me, I think kuna tofauti kati ya kufanya fashion show na ile kuperform, like majority ya watu wamekaa na kusikiliza wewe pale juu.
Ni kawaida, it's the same thing kwa sababu kwenye fashion shows nyingine unaweza ukaambiwa kwamba uende ufungue show. Ukifungua show saa nyingine unahitaji hata kuongea. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ukiwa katika sanaa it's very normal. Kwa sababu mwisho wa siku inabidi ujue unatumiaje stage hata kama hauimbi. Ukiwa tu unafanya vitu vingine vya kisanaa lazima mwisho wa siku utatakiwa uingie katika stage. Yeah.
Wakati unafanya show ile Nyama Choma Festival, kaona Hamisa kaingia, ana watu wako nyuma, mabouncer na nini na nini. Ni kwamba Hamisa sasa hivi officially anatembea na mabouncer au ilikuwa ni siku ile tu kwa sababu ya show?
Sitembei kila sehemu na bodyguards kwa sababu sina pia, kwa sababu routine yangu nyingine saa nyingine nakuwa kwenye vikao tu, kwenye duka langu, labda kwenda sehemu fulani ambapo sihitaji bodyguards. Lakini kwenye events ni sehemu ambapo nakutana na watu wa kila aina. Kwa hiyo ni lazima uwe na ulinzi. Pamoja of course tunamtegemea Mungu kwenye kila kitu, lakini ni vizuri pia uwe na ulinzi just in case. Yeah.
Hamisa Mobeto amekuwa mwanamuziki ambaye umeanza kwa muda mfupi, uliturprise kwanza kuingia kwenye muziki, na sasa hivi una nyimbo kama 4 if I'm not mistaken. Tunaendana, My Love, Madam Hero na hii ambayo umeimba na Christian Bella. Lakini ni ulivyofanya show Nyama Choma Festival nikaona ni yani umefanya kama mwanamuziki ambaye tayari ameshawahi kufanya show 10 20 huko nyuma. Una madansa, una nini, una nini. Ndio kwamba Hamisa Mobeto show zote zitakuwa vile, atakuwa na crew ya madansa kama vile, au ilikuwa tu ni ile?
Inategemea, unajua kwenye kila shows kuna uandaaji wa shows, kuna show pia tofauti, kuna show ambao wanatakiwa uwe na live band, kwa hiyo unaweza wakaongezeka watu wengine, kuna show ambao utaperform na madancers, kuna show ambazo zitakuwa ni utulivu, kuna show nyingine itabidi upige makelele, ucheze sana na vitu vingine. So itategemea kwa sababu kila kitu pia ni mipango, inategemea pia kazi inayopatikana na ndio jinsi mnavyojipanga.
Kwa Hamisa pia you can manage live band, unaweza kuimba na live.
I can.
Haujawahi kufanya, lakini
Kuna show natakiwa nifanye na Christian Bella, official show ya Boss. Tarehe bado haijapangwa na hata kama ikipangwa siwezi pia kuisema kwa sababu muda bado. But yeah, vitu vikishakamilika utaona.
unazidi kushangaza watu. Na wakati unaanza kwenye unaingia kwenye muziki kuna vitu vingi sana viliongeleka, like huyu kwa nini ameingia huku? Ulivyofanya Madam Hero tukajua umefanya ile kwa sababu ya kuwapa moyo wanawake wengine, lakini tukaona na nyimbo nyingine, that means uko serious na muziki. Unapokeaje zile negative comment? Hamisa juu muziki anabana sauti sijui na nini na nini, unapokeaje zile?
Katika maisha huwezi kupendwa na wote na pia huwezi kuchukiwa na wote. It's the same thing. Mwisho wa siku unatakiwa wewe ujijue unataka nini katika maisha. Ukishakijua unachokitaka katika maisha, then utafanya kazi kwa bidii ama utafuata nyayo ama njia ambazo zitakufikisha katika malengo yako. Na hauwezi kusimama uka stop kwenye hatua zako za maisha just because kuna mtu ameongea kitu fulani. Hapana. Kila mtu kapewa uwezo wake, kila mtu kapewa ndoto zake, kila mtu pia kapewa fikra zake. Kwa hiyo usistop wewe njia, yani usistop wewe safari yako kwa sababu inabidi umsikilize mtu ambaye anajaribu kukatia tamaa. Hapana. Yeye sio wewe.
Jifatishe wewe, sikiliza nini moyo wako unachotaka na nini malengo yako yanasema, then unafanya kazi kufuatia haya malengo yako ili ufanikishe. Yeah.
So ile kauli ya Ruby ya kusema hujui kuimba, it's true hajui kuimba. Wakati Ruby ni mtu wako wa karibu sana. Tulikuwa tunaona unaimba nyimbo zake, una post na nini, it's like unampenda, unamshabikia. Lakini alivyotoa kauli kama ile, wewe kwako ulichukuliaje na ulifanyaje? Na ulimpigia simu ukamuuliza, ulifanyaje?
Sikuongea naye, alinipigia simu but sikuongea naye, sikupokea simu. Unajua mimi kikitokea kitu sitaki kukifanya at that time kwa sababu mi ni mtu mzima, alafu pia haya maneno yako siku zote. Kwa hiyo no hard feelings, mi sikupokea simu kwa sababu sikuwa tayari na sikuwahi kumpigia tena kwa sababu sikuwa tayari, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mzuri sana na nimeshamsupport sana katika maisha. Yana, kwa hiyo mwisho wa siku mi nafuata kama nilivyokuambia, nafuata ndoto zangu, nafanya vitu vyangu mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku I'm doing this to make me happy, to go to accomplish the things that I need to. Yeah.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.